Haleluya, mtu wa Mungu, nataka nikujulishe kwamba nini kiko nyuma yangu, ama nini kiko nyuma ya mtu wa haki, ama nini kiko nyuma ya mtu yeyote amchaye Mungu. Naweza ukasema kwamba huyu mtu anaweza kaongea ni kama ana kajeuri fulani hivi, ni kama kuna watu nyuma yake. Hapana, nataka nikujulishe nini ambacho kiko nyuma yangu. Kilicho nyuma yangu ama nguvu ninayoitumia, nikujulishe nguvu ninayotumia, ama nikujulishe ndumba ninayoitumia, ama nikujulishe madawa ninayotumia, madawa ninayotumia ama ndumba ninayotumia ama nguvu ninayoitumia mpaka inanifanya kuwa hivi. Basi Mungu ndiye ndumba ya pekee, Mungu ndiye uchawi wa pekee, Mungu ndiye nguvu ya pekee. Hakuna nguvu iliyo juu ya Mungu, hakuna uchawi ulio juu ya Mungu, na ndio maana Biblia inasema kwamba hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli. Sasa nini ambacho kiko nyuma yangu ambacho hata kukinyamazisha ni ngumu? Haiwezekani kukinyamazisha, hata kukinyamazisha ni ngumu. Basi kilicho nyuma yangu ambacho hata kunituliza nacho ni ngumu, ni nguvu ya Mungu ambayo imeweza kuniokoa, nguvu ya Mungu iliyoweza kuniponya, nguvu ya Mungu iliyoweza kunisaidia, nguvu ya Mungu iliyoniachisha tabia mbaya, nguvu ya Mungu iliyoniachisha vitu vingi mbalimbali ambavyo havifai kwa mwanadamu. Nini kiko nyuma yangu? Ni ile nguvu ya Mungu. Nimesema uchawi hauna uwezo wa kunifanya kitu chochote. Naweza nikatoka duniani isipokuwa, naweza nikatoka duniani kama Mungu tu atahiari mimi niondoke. Lakini kama Mungu hajahiari, nimekusudia kuabudu ama kuitukuza hii nguvu. Nimekusudia kuitukuza, kuitangaza, kuisema popote bila kuogopa kitisho chochote, bila kuogopa namna yoyote, bila kuogopa wafalme nini na nini. Unajua, ukisaidika utasimama na kile kilichokusaidia, lakini kama hujasaidika utatetereka. Na ndio maana nawapenda sana Shadrach, Meshaki na Abednego waliosema haina haja ya kukujibu neno hili e mfalme, haina haja. Unajua, unaweza ukaja mbele ya mtu wa haki unaongea kwa kiburi, hujui kwamba mimi ni mkubwa, hujui kwamba mimi sijui ni nani, hujui kwamba mimi nina sheria mkononi bwana, mimi naweza nikakufunga, mimi naweza nikakuua. Huwezi ukamtisha mtu wa haki kuua wala kufunga. Kitu ambacho kinamtisha mtu wa haki ni kumwachanisha yeye na Mungu. Na ndio maana nasema nini kiko nyuma yangu? Nguvu ya Mungu iliyonisaidia ama iliyoniponya. Sisemi simulizi tu, nasema ile ambayo imeniponya mimi. Nasoma katika kitabu cha Matendo 4:17. Matendo 4:17 anasema kwamba lakini neno hili lisije likaenea. Hawa ni akina Petro, Yohana. Anasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kujua na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa. Unaweza kumwangalia mtu akasema mimi ni darasa la pili, akasema mimi ni darasa la tatu, akasema mimi sijui ni sijasoma kabisa, akasema mimi ni darasa la saba, alafu wewe uliye na elimu sijui na degree, sijui na masters, sijui na mabachelor, unaweza ukasema mimi niko juu. Kumbe huwezi kumtisha mtu wa haki hata kama ameishia darasa la pili. Huwezi kumtisha mtu wa haki hata kama hajasoma kabisa. Huwezi kumtisha mtu wa haki hata kama hana masters wala nini. Nguvu iliyo nyuma ya mtu wa Mungu ama iliyo nyuma ya mtu wa haki ni nguvu ya tofauti kabisa. Huwezi kuilinganisha na masters, huwezi kuilinganisha na degree. Kwa acha kulinga au kujivuna, huwezi ukalinganisha na nguvu ya bunduki, huwezi ukalinganisha sijui na nguvu ya wachawi, huwezi. Nguvu iliyo nyuma ya mtu wa Mungu ni nyingine kabisa. Sasa anasema hapa kina Petro na Yohana kwamba ni watu wasio na maarifa wala na elimu. Walipowaona kwamba hawa watu hawana maarifa wala elimu, sasa wakajiuliza hiki kitu wanakitoa wapi hiki? Hii nguvu wanaitoa wapi hawa? Wanawezaje kuponya kipofu? Inakuwaje? Sasa wakatambua kwamba wamemshika mfalme wa wafalme, wakatambua ya kwamba wamemshika Mungu wa miungu. Sasa hapa anasema kwamba na wakimwona yule aliyeponywa amesimama pamoja nao, Hawakuwa na neno la kujibu, wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao wakisema, tuwafanyie watu hawa, tuwafanyie, tuwafanyieni watu hawa, tuwafanye nini watu hawa? Wanajadili wao kwa wao, maana ni dhahiri kwa kuwa wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Yaani ni kweli hawa watu, kweli watu tukiwaangalia wamebadilika, tukiwaangalia wameponywa, lakini kuna ishara imefanyika kati yao. Tufanyaje ili kuwatuliza? Ni kweli hawa watu wamesaidika, wameponywa vifafa. Ni kweli walikuwa wanang'oa meno mfululizo, wameponywa. Sasa hawa watu watulize namna gani ili wasiwaambie watu wengine? 17 anasema, lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena mtu awaye yote kwa jina hili, na tuwatishe. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu. Hawa watu wanatishwa. Alafu Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe. Ni haki kuwasikiliza ninyi pamoja na sheria zenu, pamoja na uovu wenu. Ni haki kuwasikiliza ninyi kwamba msishuhudie, msiseme ukweli, msiseme kwamba chanjo sio hiki, chanjo sio 666. Msiseme jamani chanjo ni mbaya. Ni haki kuwatisha hawa watu, ni haki kuwatisha hawa watu. Walijibu kwa sababu wanajua nini kiko nyuma yao. Mimi nasema sijachanjwa. Mimi nasema sijachanjwa na sina mpango wa kuchanjwa. Hata ukiangalia huu mwili huwezi amini. Hata ukiangalia tu hivi nilivyo, hivi nilivyo tu, huwezi amini kwamba chanjo itaingilia wapi. Itaingilia begani, itaingilia mkononi, itaingilia miguuni, itaingilia kwenye meno, itaingilia wapi? Sioni, kwa sababu Mungu ameniponya na magonjwa sugu. Hayo ndo nasimama nayo. Ni haki kunitisha, ni haki kunitisha kwa sababu nasema nasimama na nini? Nasimama na nguvu iliyonisaidia. Sasa hapa anasema kwamba amesema ni haki, hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Niliyoyaona mimi, niliyoyaona. Ugonjwa wa kifafa umetoka. Meno nilikuwa nang'oa mfululizo mara kwa mara. Nilikuwa na mafangasi ambayo hata leo hii ameniachia alama. Leo nimevaa nguo fupi leo. Hata hapa ukiona kuna makovu yameniachia alama hapa, yameniachia alama haya mafangasi niliyokuambia siku zote kuhusu ushuhuda wake. Yalinishika mwili mzima, hospitali zote zilishindwa. Macho haya kila wakati nilikuwa naamka kama mvuta bangi. Lakini leo hii Mungu kanisaidia. Vidole hivi kila siku tafikiri nimejigonga. Lakini leo hii Mungu kanisaidia. Ni haki kwamba nianze kutangaza chanjo ni muhimu sana kuliko Mungu. Ni haki nianze kusema chanjo iko juu sana, yani hiyo ndo kabisa kabisa kuliko Mungu. Hapana, hapana, huko ni kumtukana Mungu. Huko ni kumtukana Mungu. Tasimama na yale ambayo Mungu ameweza kunisaidia. Mambo makubwa ya ajabu ambayo hata mngekusanyika wote viongozi, hata mngekusanyika wakuu wa dini, hata mngekusanyika watu wote, isingewezekana mimi kusaidika. Lakini yuko mmoja tu, rafiki wa pekee, mwanaume wa pekee aliyenisaidia, mfalme wa wafalme, ambaye hachagui huyu maskini, hachagui huyu tajiri, hachagui huyu hana kiatu, hachagui huyu hana nini. Yeye hutazama moyo uliopondeka. Nazungumza nini? Nguvu ninayojivunia ama ndumba ninayojivunia basi ni Yesu Kristo aliyeyasaidia maisha yangu. Na ndio maana nasema ni haki kusimama mbele ya mtu wa Mungu ama kusimama mbele yangu na kuniambia usinene kabisa, usiseme, usishuhudie, usinani, usiseme, jamani, msijiami sana, mnasema nini, mnawaambukiza watu. Sasa hao wakasema msinene, msiwaambie watu jamani kwamba ni hii kitu ni mbaya, msiwaambie watu. Jamani, tulieni kimya, twende kimya kimya, tunataka kusambaza vitu fulani, yani tulieni kimya kimya. Hii chanjo ni tiba, hii ni tiba kabisa. Nasema mtu wa Mungu, mimi alimadamu mtu atafungua moyo kwangu ili nimwelekeze kwamba mimi sijachanjwa na nini kimenifanya nisichanjwe, basi nitamwelekeza sawa sawa. Na ndio maana nimeanza na watu wa familia yangu na kuwaambia kabisa kwamba aliyewafikisha hapa mpaka mna miaka 70 Sio chanjo, bali ni Mungu. Sasa ni haki hukumuni ninyi wenyewe kwamba ni haki kusikiliza ninyi ama kusikiliza Mungu aliyetusaidia mpaka ametufikisha miaka 70. Yeyote utakayesikiliza, Mungu akufungue sikio tu ujue kwamba huyu mtu nini kiko nyuma yake, kwa nini anasema hivi, kwa nini anatetea hiki. Basi ujue kwa nini natetea hivi, ni Mungu aliyenisaidia, ndiye ambaye nitasimama naye hata mauti. Huwezi ukamtisha mauti mtu wa Mungu, huwezi ukamtisha gereza, kwa sababu yani ndo walikopitia kina Petro, kina nani, ndo walikopitia gereza. Kina Danieli walikuwa kifungoni huko, kina Yusufu wamepita humo gerezani, lakini hakuna cha kuzuia. Hata usingiziwe kwamba huyu ni muuaji, hata usingizie kwamba huyu sijui ni gaidi, hata usingizie kwamba huyu nini, kwa nini anajifanya yuko juu, hata usingizie. Yusufu alisingiziwa, haikuwezekana kutoka pale kwa sababu ya kile alichosingiziwa, lakini kuna nguvu nyuma yake ambayo ilisukuma. Hiyo ndo nayoiongea, ilisukuma mpaka Yusufu akawa mkuu. Sasa hakuna cha kumtisha mtu wa haki. Kupita naweza kapita, naweza kapita gerezani, naweza kapita kwenye mauti pia, lakini hakuna kitu cha kumtisha. Naweza kapita kwenye mateso makali, kwamba tumtishe huyu mtu, tung'oe meno bila ganzi, huyu mtu hebu tukatekate kiungo kimoja kimoja, tuone kama hataacha. Bora muue kabisa, bora mteketeze kabisa, lakini Mungu aliyenisaidia mimi toka ubinti wangu, ambao sina haya, sina aibu hata kusimama kumtetea, basi nitasimama naye milele na milele.